Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Mimi naitwa Miliriam Lukindo wa Mauki. Nataka nikupatie tip ya mapenzi katika kipindi hichi cha msimu wa mapenzi.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Unajua mapenzi, ili kurutubisha penzi lako kunahitaji kujitoa. Wewe ujitoe na mimi nijitoe, ama mpenzi wako ajitoe na wewe ujitoe. Si kitu cha mtu mmoja. Ni kama pishi unavyopika, linategemea mwiko, linategemea sufuria na jiko. Sasa ndivyo ilivyo katika mapenzi. Huwezi ukasema katika mapenzi umngoje mtu mmoja tu, yeye ndo anaweza kufanya kila kitu mambo yakawa sawa. Haiwezekani. Lazima figa moja litegemeane na lingine na lingine. Sasa ni nini ufanye ili kurutubisha penzi lako ama mapenzi yenu katika msimu huu wa mapenzi? Lakini isiishie msimu huu tu, unaweza ukazichukua hizi na ukaendeleza ili kulikuza na kupata ladha na mashamsham ya mapenzi.
Nipe tip. Nipe tip.
Sasa ufanye nini ili uendelee kurutubisha penzi lako na kulifaidi? Kusichachuke kwako, ili kuwe kwa moto kila siku. Ni lazima kujitoa, kusacrifice wazungu wanasema. Yaani unachokiona ambacho mpenzi wako kinamuumiza, na kama wewe hakikufanyi ukafa leo, kwa nini usimpe hiyo ladha mpenzi wako? Na kuna vitu ambavyo unakuta labda mpenzi wako hapendi wewe ufanye kitu fulani, hapendi uchelewe kurudi. Kwa nini uendelee kuchelewe kurudi? Kwa hiyo unachokifanya, unajitahidi kuwahi nyumbani ili kumridhisha mpenzi wako, ili mnapokutana basi wote mnakuwa na amani.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Na ninachotamani kukuambia ni kwamba ni vema ukajitoa kwa ajili ya mwenzako. Labda unaweza ukashangaa kujitoa kivipi? Kile ambacho mwenzako anakipenda, jitahidi kufanya kwa ajili yake. Lakini ukitegemea mpenzi wako peke yake, yeye ndo awe anajitoa kwa ajili ya penzi, linalemea upande mmoja, na unafahamu vitu vinapolemea upande mmoja unajikuta unashindwa kudeliver, unashindwa kujitoa kimapenzi vizuri. Sasa ili uenjoy penzi, lazima utoe penzi.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.